Kabla ya mwaka kupinduka mwezi wa 12 tarehe 25, Harmonize aliweza kutangaza kuwa kwamba anaenda kuachia balaa ama anaenda kuachia nyimbo ambayo itakuwa ni hit na nyimbo ambayo itakuwa pendwa sana. Sasa kipindi nyimbo inatoka, baadhi ya watu waliweza kuichukulia poa, watu wakaiona kama ni ya kawaida hivi, lakini baada ya kupinduka mwaka sasa hii Januari naizungumzia leo ni tarehe 7, niko hapa kuzungumzia nyimbo ambayo inafahamika kwa jina ya Leo. Humu kuna mtaalamu kabisa ambaye anafahamika kwa jina la Mbosso Khan. Huyu hapa ni mshikaji ambaye ukifuata sana vesi zake, ukiangalia mashairi yake, ni mtu ambaye anabaruza sana, ni mtu ambaye ukimpa nafasi hutakiwi kumpa nafasi kubwa. Yani kama unampa nafasi basi mpe neno moja tu. Harmonize huu mkaweza kukosea sana kumpa nafasi kubwa. Katika tarehe 7 ya leo bwana, tumeweza kuamka siku nyingine tena leo huko mjini YouTube habari ni nyingine zaidi. Hatujajua kwamba ni kitu gani ambacho kinafanya ngoma hii hapa ya Leo endelee kufuatiliwa zaidi, kwa maana sasa hivi ukiangalia namba zake kwa sasa hivi pia imeweza kusimama namba 1 huko YouTube. Siku ya leo ina trend sana, lakini nimeona, nimepitia comment nyingi, I mean kwamba nimepitia comment nyingi za mashabiki. Nadhani congratulations inaenda kwa Mbosso Khan, Mbosso Mshedede Mshedede. Huyu mshikaji bwana, acha tumpe pongezi yake kutokana na vitu ambavyo anavyovifanya. Hatujajua kwamba waga anatumia kitu gani kuandikia hizi verse zake, kwamba ni peni hii tuna akili yake ambayo anaitumia kwa kuandika mashairi yake. Ukifuata ukisikiliza sana verse ya Harmonize kaweza kufanya poa sana humu, lakini Mbosso amekuja kufunga kazi kila mtu ama kila baadhi ya mashabiki ambao wanaopenda mziki mzuri wa Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania. Kutokea hapa nchini Tanzania Mbosso amekuwa ni mkali zaidi. Yani ningekuwa mimi msanii nadhani nisingekuwa nampa kabisa kolabo, na kama ningeweza kumpa kolabo basi angeweza kupitisha neno moja tu ambalo angeweza kutaja jina lake, nadhani ningeweza kumaliza kazi nzima mimi mwenyewe, kutokana na kwamba mshikaji amekuwa akiwaficha sana watu ambao amekuwa akiwa anapewa sana mashavu. Harmonize alianza kurespect kazi za Mbosso before sana, na kurudisha nyuma kidogo hapo, kuna nyimbo moja ambayo Mbosso aliwahi kufanya na D Voice. Sasa Mbosso aliweza kufanya unyama wa kutosha sana paka Harmonize Makonde kutokea kule Mtwara alikuja kuweka emoji za moto, kwa maana ameweza kurespect kile kitu ambacho alikuwa anafanya Mbosso. Lakini pia Rayvanny naye alikuja akampa nafasi. Sasa wanachokosea ni zaidi kumpa muda mwingi katika nyimbo ambazo wanakuwa wanaziandika wao, ama nyimbo ambazo wanakuwa na haki miliki ya kwamba wanazimiliki wao, wanakuwa wanampa muda mwingi sana kwamba zaidi ya dakika moja kwamba Mbosso aweze kufanya ufundi wake. Nadhani hilo ndo kosa zaidi kwa Mbosso kuweza kumpa nafasi kama hiyo, na hivi karibuni kabisa sijaona mtu yoyote ambaye, sijaona msanii yoyote ambaye ataweza kumkalisha. Lakini kuna Jay Melody naye ni mtu ambaye anayefanya poa sana. Ukisikiliza nyimbo ya Jay Melody ambayo ni ya Jirani, alafu pia ukavuta picha tena ukasikiliza nyimbo ya Mbosso ambayo ni Jirani, ukiangalia kabisa unaona kwamba hawa washikaji wameweza kufanya unyama. Sasa mimi hapa natamani siku moja niweze kuona collaboration ambayo itatoka kwa Mbosso, lakini pia itatoka kwa Jay Melody, ili niweze kuona kwamba ni nani ambaye anakalishwa, nani ambaye ni fundi zaidi ya mwenzie. Lakini ukimsikiliza mmoja mmoja, kiukweli mimi kwangu mimi binafsi na wanyoshea mikono juu kutokana na ufundi ambao wanaofanya. Sasa kabla ya mwaka kupinduka, kuna ngoma kama Olua tuliweza kuipokea, lakini pia kuna nyimbo kadhaa ambazo zimeweza kuja. King Kiba pia aliweza kuachia nyimbo ambayo inafahamika kwa jina la Disemba, lakini pia Harmonize aliweza kutuahidi kwamba tarehe 25 ya mwezi 12 kabla ya mwaka kupinduka, kipindi nadhani tarehe 25 tulikuwa tunakula mchele wa sikukuu ya Christmas. Sasa alitangaza kuachia kazi yake na aliweza kuachia kazi tatu, lakini nadhani hii kazi ambayo wameweza kuifanya hawa wasanii wawili wa Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania, kiukweli bwana, ufundi ambao umeweza kuonyeshwa humu ndani nadhani ni ufundi wa kipekee sana. Sasa Diamond Platnumz ana kitu cha kujivunia juu ya hawa wasanii wawili ambao ameweza kuwapa good time ama ameweza kuwapa muda ambao aliweza kuamini kuishi katika lebo ya WCB. Nadhani ukiweza kusimama katika lebo ya WCB sio poa kabisa, na sidhani kama unaweza ukasimama kizembe. Watu ambao wanaenda kusimama katika lebo ya WCB nadhani wamekuwa ngangali na wamekuwa ni wakomavu kiukweli kweli. Nadhani ukiwapa nafasi wasanii kutokea pale WCB ama wengine ambao wameshatoka katika lebo hiyo, nadhani.
Wanajua kwamba ni kitu gani ambacho wanafanya. Sijajua ukiingia pale WCB waga kuna siri gani pale ya kwamba kuna mwalimu gani ambaye anatoa somo la mziki pale, lakini nadhani hawa watu ni mafundi zaidi. Sasa nimekuja kuizungumzia leo kwa sababu ni nyimbo ambayo imeweza kuchukua nafasi kubwa sana katika social network tofauti tofauti, kwa maana imeweza kusimama namba moja. Sasa nikuombe kitu kimoja, shabiki wa Bongo Media ama ambaye unatazama video hii hapa, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, achia comment yako kutokana na mtazamo wako, lakini usisahau kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ili uweze kupata update ambazo zinazoendelea juu ya Harmonize pamoja na Mbosso. Licha ya mashabiki kuwa kumpongeza sana Mbosso kwamba akaweza kufanya ufundi katika nyimbo hii hapa, lakini tunasubiri kwamba Mbosso ana jipya gani ambalo ataweza kutuletea na kuja kuzima tena headline ambayo inaongelewa hii hapa. Lakini Mbosso nadhani imekuwa ni kawaida yake kufanya poa sana. Marioo pia lakini aliweza kutuletea ngoma ambayo inafahamika kwa jina ya Olua. Ni ngoma ambayo ina mapokezi makubwa sana huku mtaani, lakini pia ukiingia sehemu za starehe ambapo ni klabu, nadhani hii ngoma watu wana bang sana, ikipigwa hii watu wana vibe sana, kwa maana nimeweza kushuhudia hivyo mara kadhaa na nimeweza kushuhudia mara nyingi sana kwamba ngoma ya Olua pindi inapokuwa inapigwa nadhani inakuwa na vibe sana, kutokana na ma DJ kwamba wanajua ni muda gani wa kuarusha watu wao na ni muda gani kwamba nyimbo hii hapa inatakiwa iweze kupigwa ili watu waweze kuwa na vibe na nyimbo hii hapa. Sasa tunasubiri ngoma nyingine kutoka kwa Harmonize au Mbosso. Je, watakuja na jipya gani ambalo watakuja kubadilisha kabisa mziki wa Bongo Flava na kuja kuzima kabisa kwamba hizi nyimbo zao ambazo wameweza kuziweka katika headline na kuongelewa ama kuchukua mtazamo mkubwa sana mbele ya mashabiki tofauti tofauti na wapenzi wa mziki hapa duniani. Nikizungumzia duniani nazungumzia world, kwa maana hawa wasanii wote ni world, wanatazamwa na dunia, kwa maana wamekuwa wakifanya kazi ambazo zinawaingiza katika tuzo za Grammy, lakini pia wamekuwa wakishiriki tuzo mbalimbali ambazo ni kubwa, ni kama tuzo ambazo Harmonize aliweza kuchukua tatu huko Marekani, lakini vile vile Marioo na Mbosso. Sasa mimi naomba nikuache na video hii hapa, kuacha hapa ili tuweze kukutana next video, tujue kwamba ni kitu gani ambacho kiliendelea ama ni kitu gani ambacho kinachoendelea katika headline ambacho kinazidi kutrend, lakini endelea kusalia katika channel yako pendwa zaidi ya Bongo Media ili uendelee kupata update za Bongo Flava, update za wasanii na life ambalo wanakuwa wanaishi. Nipo hapa kwa ajili ya kukusogezea ili uweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa hivi duniani. Mimi nakuacha na hii hapa, tukutane next video.